بنيان.
Inauliza dini gani ya kweli ambayo mitume na manabii walitumia? Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Kwa hivyo nataka niweze kuchukua nafasi hii kuwafundisheni wakaaji wa Mihurube ya kwamba dini ya kweli ambayo manabii walitumia ilikuwa ni dini gani? Kwanza kabisa nataka niweze kuanzia na kitabu kinaitwa Ayubu 4 aya yake ya 6.
Ayubu 4:6.
Inasemaje?
Na Biblia Takatifu inasema 4:6 Ayubu.
Ndio.
Je, dini yako siyo mataraja yako na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako?
Je, ndio. Kwa hivyo kwa Ayubu 4:6 dini sio lugha ya Kiswahili. Dini ni lugha ambayo ni ya Kiarabu, lakini ukiongea kwa Kiswahili inabadilika, inakuwa njia.
Qur'an. 1 2 1 2 1 2
Hebu nisikie hii
1 2.
1.
kidogo niandike. Usitetemeke sana na hii inatakana hivyo.
Haya. 1 2 1 2 1 2. Ah.
Kuna nguvu gani bwana? Mbona mimi nikiongea inaongea?
Mapepo hao.
Inawezekana hao wako na jini sasa, huyu wako hapa. Sasa hebu nisaidie 3:99 kitabu cha Qur'an. Haya, ya msomaji pia naye imezima tena.
Alafu wakati wapeleka unapeleka polepole, unaona?
Kwa hivyo
1 2.
Peleka polepole, usitetemeke sana, sawa?
Sasa hapo kwenye network wamejaa hizo waya zenyewe, area hazionekani vizuri na kwa mtihani kidogo.
1 2. Haya, Qur'ani 3 aya yake ya 99
Qur'an 3:99 nasema, sema enyi mliopewa kitabu,
inasemaje? Sema, enyi mliopewa kitabu,
kwa nini mnawazuilia watu na njia
kwa nini mnawazuilia watu na njia
dini ya Mwenyezi Mungu?
dini ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo dini ni Kiarabu, Kiswahili ni njia. Kwa hivyo maana tunatumia Kiswahili, tunauliza njia gani ya kweli?
Manabii walipitia? Walikuwa Wakristo ama walikuwa Waislamu? Hiyo ndiyo hoja kubwa ambayo tunauliza. Sasa mimi nataka niweze kuangalia hawa manabii walikuwa na dini gani? 1:10, kitabu kinaitwa Petero wa kwanza,
Petro wa kwanza 1:10.
inasemaje?
Na Biblia Takatifu inasema Petro wa kwanza 1:10.
Ndiyo, ehe,
Katika habari ya wokovu huo
katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi.
aha,
Wakatafuta ni wakati upi
wakatafuta ni wakati upi
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho
na ulioonywa na Roho
wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Kwa hivyo manabii wote walikuwa na Roho wa Kristo ndani yao. Ina maana walikuwa wanamfuata Kristo. Kwa sababu gani? Roho wa Kristo alikuwa ndani yao. Sasa tunaangalia manabii walikuwa wa dini gani? Sasa kwanza kuna dini mbili ambazo ziko hapa, Wakristo na Uislamu. Sasa tunauliza dini gani ambayo ilitangulia na dini gani iliyokuja nyuma kwanza? Maana tunaona manabii walikuwa Wakristo. Sasa nataka unipe Qur'ani tafsiri ya Baruani 16:25
16:25.
na uende katika fafanuzi yake tu moja kwa moja. Inasemaje?
Najadiliana watu wa dini zilizotangulia
Mtume anasema Waislamu wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia.
Alafu pia unaenda unachukua pia kuna maji
katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Aha. Na kwa hiyo hiyo ni Qur'ani imesema ya kwamba dini zilizotangulia ni Mayahudi na Wakristo. Sasa hizo zilikuwa dini zilizotangulia. Nayo dini ya Uislamu ilikuja lini? Naomba unipe Qur'ani 62 aya yake ya 3.
Qur'ani 62:3.
Qur'ani inasema kwamba Waislamu wajadiliane na watu ambao wa dini zilizotangulia, zilitangulia, ambao wanaitwaje? Wayahudi na Wakristo. Soma chini,
Na 62:3 anasema,
inasemaje aya yake?
na amemleta kwa wengine miongoni mwao na walio bado kuungana nao,
Ndio, na walio bado kuungana nao,
nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Kwa hivyo Qur'ani inasema Waislamu walikuja nyuma na Wakristo walitangulia. Sasa kwa maana Wakristo walitangulia, tunataka tuulize wewe Ibrahimu, dini yako ama njia yako ilikuwa gani? Galatia 3:29. Tumepata ya kwamba Qur'ani inakubali Uislamu, Waislamu walikuja nyuma, Wakristo walitangulia. Hiyo ni Qur'ani imesema, labda leo ikuje ifute. Soma hiyo
Na Galatia 3:29 anasema, na kama ninyi ni wa Kristo,
inasemaje? Na kama nyinyi ni Wakristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
mmekuwa uzao wa Ibrahimu
na warisi sawasawa na ahadi.
unazungusha huku mpaka huku kwa watu.
Kwa hivyo Wakristo ni uzao wa Ibrahimu na walii sawasawa na ahadi.
Mpaka sasa.
Kwa hivyo Ibrahimu ni Mkristo ambao Wakristo wanarithi ahadi za Ibrahimu. Tunauliza Musa, wewe Musa naye dini yako ilikuwa gani? Nipe Matendo 7 aya yake ya 37 kwanza
Matendo 7:37.
pia mpaka 38.
Na anasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ndio, ndio, aha, musikieni yeye. Maliza
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
wapi? Kwa hiyo Musa alikuwa kanisa jangwani, na wale ambao wanaenda kanisani ni Wakristo wala si Waislamu. Na tunaona Musa mwenyewe alikuwa kanisa jangwani. Sasa nafikiri utashikilia muda wangu mnapohama. Tunapata ya kwamba Musa alikuwa ndani ya kanisa jangwani. Wale wanaoenda kanisani ni Wakristo, si Waislamu. Sasa tunauliza wewe Musa na watu wako huwa kunaendaje? Hebu nipe Wakorintho wa kwanza 10:2 hadi 4.
Wakorintho kwanza 10:2 anasema,
Ehe,
Wote wakabatizwa wawe wa Musa
Wote wakabatizwa wawe wa Musa.
katika wingu na katika bahari.
Kwa hivyo wana wa Israeli wakabatizwa wawe wa Musa. Wale wanaobatizwa ni Wakristo wala si Waislamu. Kwa hivyo wana wa Israeli pamoja na Musa mwenyewe walikuwa ni Wakristo, wakabatizwa wawe wa Musa. Sasa unapokuwa wewe ni Mkristo, jina Mkristo ni mmoja, Wakristo ni wengi. Naomba unisaidie waraka wa kwanza wa Petero 4 aya yake ya 16. Changamka.
Waraka wa kwanza wa Petro 4:16. Na Biblia Takatifu inasema, waraka wa kwanza wa Petro
Ndio 4 aya yake ya 16.
4:16 anasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Ukiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya,
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa hivyo kuitwa Mkristo ina maana yake unamfuata Kristo. Wewe ni mfuasi wa Kristo. Kristo ni Yesu. Wale wanaomfuata wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo kama dini ni njia na tunafuata Kristo, huyu Kristo ni njia ambayo ni dini. 14:6 kitabu cha Yohana.
14:6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima,
Hey. Ehe. Kwa hivyo Yesu ni njia, kweli na uzima.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Subiri, Yesu ndiye njia, kweli na uzima, na njia ni dini. Kwa hivyo wale wanafuata njia ambaye ni Yesu mwenyewe ndio wanaitwa Wakristo, Kristo akiwa ndiye njia ya kweli na uzima. Sasa tunauliza hivi, kwa sababu wafuasi wa Yesu wanafanya ibada yao kanisani, wote wameandikwa majina yao wapi? 12:23 kitabu cha Waibrania
Waebrania 12:23.
23 inasemaje?
12:23 Waebrania anasema,
Aha,
mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
walioandikwa mbinguni.
Kwa hivyo Wakristo majina yao yameandikwa mbinguni. Ya Waislamu leo ninataka kujua imeandikwa wapi kwa hiyo dini yao. Sasa hiyo ni Wakristo. Sasa hii dini ya Kiislamu, maana tumeona ilikuja nyuma, na kile ambaye kilikuja nyuma lazima kuwe na mwanzilishi. Mwanzilishi wa dini ya Kiislamu ni nani? Naomba unipe 12:19 Qur'ani. Piga mchuzi wake tu, maana hatuna muda.
12:19.
Okay.
12
19
12:19 Qur'ani anasema haya, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
inasemaje? Kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kwa hivyo Uislamu, mwenye alikuja na Uislamu anajulikana, anaitwa Mtume Muhammadi. Na kwa sababu niliona Waislamu jana walikuwa wanatumia Biblia inaitwa Biblia ya Kiafrika, ina maana ya kwamba wanaikubali.
Tosha.
Sasa nataka hiyo Biblia ya Kiafrika unipe ukurasa wa 2216 tuone kama imekubaliana na Qur'an, maana Qur'an imesema anaitwa Mtume Muhammadi.
Hiyo waya iko hapo. Niko nayo.
Na kwa sababu niliona Waislamu jana walikuwa wanatumia Biblia inaitwa Biblia ya Kiafrika, ina maana ya kwamba wanaikubali. Sasa nataka hiyo Biblia ya Kiafrika unipe ukurasa wa 2216 tuone kama imekubaliana na Qur'an, maana Qur'an imesema Uislamu ni dini ambayo ilianzishwa na Mtume Muhammadi. Soma hapo inasemaje?
Na anasema Uislamu ni dini iliyoenea duniani
Uislamu ni dini iliyoenea duniani.
iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu Muhammad.
Nani? Kwa hivyo mwenye kuanzisha Uislamu ni nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Sasa hapa ndio unafaa kuja hapa.
Kwa hivyo ukisikia mtu akikwambia Uislamu ulikuwa wa manabii, jua ya kwamba kidogo alilala shule ama hakurudi saa 8. Tunauliza, maana mtume ndiye wa kwanza kusilimu. Naomba unipe Qur'ani 6:14. Muislamu wa kwanza duniani ni Mtume Muhammad ambaye ndiye wa kwanza kusilimu. Alafu nitakuambia alisilimisha nani. Soma.
Naam, Qur'ani 6:14.
Inasemaje?
Naam, anasema 6:14.
Hey, ndio sema.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulishwa wala halishwi?
Je, aha, ndio Unaona, wa kwanza kusilimu ni Mtume Muhammad. Sasa tunauliza, maana alikuwa na mke, hauwezi ukasilimu ukaenda kusilimisha jirani kabla hujasilimisha mke wako. Tunauliza, mke wa Mtume Muhammad ndio ulikuwa wa kwanza kusilimishwa na Mtume? Nipe maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 18. Changamka.
Waislamu wa awali kabisa, Bibi Khadija pamoja na watoto wake aliowazaa na Mtume na aliowazaa kwa wanaume zake wawili wa mwanzo, wale waliozaa na Mtume, baadhi yao walikuwa wadogo bado, hawajui ukafiri wala Uislamu, lakini alivyosilimu mama yao ndiyo kama wamesilimu wao, kwani wataondokea juu ya Uislamu tu.
Aha. Bibi Khadija ndio. Hey. Ndio. Maiza. Hey. Aha. Ndio. Hey.
Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu,
Aha. Aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu, na bibi huyu Khadija
na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo,
akamsilimisha mke wake usiku huo huo.
akafanya ibada na Mtume usiku ule ule kabla ya mtu yeyote
Ndio. Wapi?
ulimwenguni.
Si Maka, ulimwengu. Kwa hivyo mwenye alisilimisha na Mtume Muhammad wa kwanza alikuwa anaitwa bibi yake Hadija, na mwingine ambaye ako hapo chini anaitwaje wa pili?
Ulimwenguni. Kama anasema Saidina Ali bin Abi Talib akawa ndiye Islamu wa pili duniani.
Alikuwa wa nani? Wapi? Mimi naomba mwalimu atakaye kuja hapa atuambie hiyo vitabu yao inaongea ukweli ama inadanganya. Maana inasema Muislamu wa mwanzo ulimwenguni anaitwa binti bibi yake Mtume Hadija. Wa pili anaitwa huyo ambaye tumemsoma Bin Talib. Sasa na ni duniani ambaye ni ulimwengu mzima. Sasa hii dini ya Uislamu sio dini ya manabii na mitume, hapana. Lakini yule ambaye aliyeanzisha dini hiyo alikuwa mjanja kabisa, anaitwa Mtume Muhammad. Alikuja akachukua hii Qur'ani akaanza kusema, unajua Musa alikuwa Muislamu, utasikia hapo. Wewe sijui Adam Muislamu, na ni yeye tu anasema, si mwingine. Huyo huyo Muhammad ndiye anasema, na ndiye mwanzishi wa hiyo dini. Alafu anakuja kusema hawa wengine walikuwa Waislamu. Kwa hivyo hata ukasikia maandiko kwenye Qur'ani ikisema wewe sijui Musa kawa sijui nani, hiyo ni maneno tu ya Muhammad, mwanzilishi wa Uislamu, anapigia debe dini yake. Hiyo isikuja ikakutisha. Lakini dini ambayo Qur'ani yenyewe inasema ilitangulia, ishatamka Qur'ani, na naomba unirudie Qur'ani aya Qur'ani 2:65. Ile ni aya, sio maelezo ya kwamba Uislamu umekuja nyuma. Kuna wale waliotangulia ambao wanaitwa kwa jina lao. Nani?
Qurani
Qur'ani 2:65.
2:65.
Hey.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu.
Aha, unaona 62.
Qurani 2:62.
Ndio.
Katika walioamini mitume ya zamani huko Mayahudi na Wakristo.
Mitume walikuwa wanaitwaje? Na nani? Unaona, walioamini mitume wa zamani walikuwa Wayahudi na Wakristo, Waislamu wakaja nyuma, na ni maandiko nimetoa. Sasa hawa Waislamu, maana tunatafuta njia ya kweli, wanayo ama hawana? Naomba unipe Qur'ani 5 aya yake ya 35, maana hao lazima tuwasaidie Waislamu, maana tunawapenda, ni madugu zetu, wasije wakaugua tukiona. Soma.
5:35.
Ndio.
Dakika 5 ya kutia dawa.
Haya, sawa sawa.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia.
Ndio. Mcheni Mwenyezi Mungu. Ukiambiwa utafute njia, unayo?
Hauna.
Hauna. Alafu utasikia kwamba hii dini ya Uislamu ndio njia ya moyo wako iliyonyooka, na huku ndani unaambiwa tafuta njia. Sasa itakuwa tena migongano ndani ya Qur'an na ngoja vitu kama hizo. Sasa tunauliza hawa Waislamu, dini hii yao ndio isikuwe ni ya kweli. Kuna vitu wanafanya hazifai kufanywa na dini ya kweli. Vitu gani? 12:106 Qur'ani, piga mchuzi wake. Hiyo vitu niambie, ni dini ya Mungu inafanyaga ama ni dini gani inafanya? Alafu baadaye wakija kidogo kidogo namna hii namna hii, nitawaonyesha kitu, lakini wacha niwaachie kwanza niwahurumie. Soma hiyo.
12:106 anasema, na haya hata hapa petu tunayo,
Ndio. Sasa hapa petu tunayo,
japo tunafuata Uislamu,
japo tunafuata Uislamu
lakini tunatia ushirikina pia, tunatia ushirikina pia.
ati. Kwa hiyo ukiwa Muislamu lazima ukuwe nani?
Mshirikina
Sasa hiyo ni dini ya Mungu.
Na hiyo ni Qur'an, sio mimi. Usije ukakuja ukasema oh, alisema tulifanya sisi ni washirikina. Ni Qur'an imesema. Na sio hivyo peke yake, 6:41 Qur'an.
6:41 Qur'ani. Na 6:41 anasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
Ndio hao wanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko Waislamu wa zama hizi.
ndio kuliko Waislamu hawa. Sasa wewe msomaji, ukiulizwa Waislamu wa zama hizi, Yusufu atakuwa hivyo?
Yumo ndani yake
Huyu Sasaka,
na msomaji pia.
tuende
Na anasema kuliko Waislamu wa zama hizi
hawa akina Sasaka na Yusufu
wanaomba mizimu na makaburi na majini na dash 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 dash.
hawa unaona sasa haiwezi kawa dini ya Mungu kwa njia hiyo. Na baadaye wacha niwaambie hapa, najaribu kuweka spidi kama na kidogo, na ngojea baadaye vitu zingine zinakuja. Sasa ile kitu ambayo iko ni hii, ni ya kwamba katika habari hizi ambazo tunaangalia, dini ya Uislamu haiwezi kawa dini ya Mungu, haiwezi kawa dini ya kweli ya Mungu, na ndio wanaambiwa watafute njia ya kufikiria pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu, sasa mimi nataka unisaidie kwa hiyo hiyo Qur'ani, hiyo hiyo Qur'ani katika sura hiyo hiyo ya 6 aya yake 41 niyo tumesoma Nisaidie hiyo Qur'ani Qur'ani 3 aya yake ya 19 hapo hapo sasa.
Naam. Sawa. Qur'ani 3:19. Naam, 3:19 Qur'ani anasema
Hii ukiburubusha Muislamu usiku hata saa 8 umwite, hiyo andiko lazima akute, lakini sikia
bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Sasa utasikia mtu akikwambia Mungu anasema dini yake ni Uislamu, na andiko linasema bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo haya maneno ya Muhammad, anapigia debe dini yake, lakini hiyo dini ya Muhammad sio dini ya Mwenyezi Mungu, ni dini yake akaanzisha, sasa anaipigia debe. Baada ya kuongezeka Uarabuni, Waarabu wakaja kutuletea hapa mihuri. Walikuja kwa njia gani? Qur'ani 106 tafsiri ya Baruani, piga mchuzi wake.
106. Na 106 anasema shafika mwalimu.
Inasemaje? Ndio.
106. Na wanasema
Inasemaje?
hebu staajabuni kwa yanayowalazimu Makureshi kuwalazimu safari za msimu wa baridi kwenda ya Yamani na safari za msimu wa joto kwenda Shamu, kufanya biashara
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Kwenda. Ndio. Kufanya biashara.
na kutafuta riziki kwa utulivu na amani.
Ndio.
Hizo safari za biashara hizo safari za biashara za amani ndizo zilizowaleta Waarabu Afrika Mashariki kwa maelfu ya miaka na zikauleta Uislamu pande za Afrika.
Wapi? Kwa hivyo Uislamu unaenezwa na wafanyabiashara.
Wafanya biashara.
Hata sasa utaangalia wengine wanauza nguo huko, alafu wanaleta Uislamu. Haya,
Haya, dosi hiyo ishatosha. Haya, ndugu yangu mwenyekiti mwenza, nafasi kwako.
Haya, mwalimu ametumia dakika 21, amezitumia vizuri, amezungumza alivyozungumza. Mimi siongezi chumvi wala sukari, lakini napenda kidogo achunguzwe chunguzwe na mwalimu wangu pale Yusuf, naona anapanda, kijana machachari sana. Karibu mwalimu.
Nashukuru Bwana Mwenyekiti, Mungu akubariki. Nahmaduhu wa nasta'inuhu sallu ala rasulul karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa Wakristo amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Maana Bwana asifiwe sio salamu, hiyo ni maneno ya dasha. Hakuna mahala Bwana asifiwe salamu. Atoe andiko salamu. Bwana asifiwe. Kweli hamjui Kiswahili? Afanye Kiswahili beta. Bwana asifiwe inafaliwa useme Mungu ni mkuu, lakini nasikia Bwana asifiwe, nasikia amen. Sasa nani atamsifu? Amen maana yake iwe hivyo. Mwenye kusimama amesema Bwana asifiwe, badala msifu Mungu mnasema amen. Nani atatoka huko aje amsifu? Mshindwe katika jina langu.
Rifasaika mwalimu
Msomaji, Mwalimu Dasha amekuja hapa, hakuelewa kichwa cha mada.
Matatizo itabidi aende kwa kina mwalimu Yohana afundishwe Kiswahili. Mada ya leo hatuzungumzii Waislamu na Wakristo. Sijui kama anaelewa. Unajua ana maneno mingi lakini hajielewi kabisa.
Kabisa mwalimu.
Anakuja kuzungumzia Waislamu na Wakristo hapa. Baada ya Waislamu na Wakristo tutaweka wakati huo mwingine.
Alafu mwalimu,
Maana mada yake yote ilikuwa Waislamu, Wakristo. Waislamu, tunazungumzia Uislamu na Ukristo my friend. Pole lakini kwa kutoelewa Kiswahili. Na mwenye msomaji
alafu si inna lillahi, mwalimu anashindaga akisema inna lillahi,
ni inna lillahi. Hiyo hawezi elewa mpaka aje duksi.
atandikwe viboko.
Akae chini ya imamu, imamu ampige bakora ndio aelewe hiyo lugha. Msomaji ameleta tafsiri moja ya dini, ati tafsiri ya dini ni njia, lakini alisahau kwamba sio kila njia dini.
Mwalimu,
Hii ni njia ya kwenda mbinguni, kwani hii ni dini? Ako na matatizo. Yeye akisikia njia tu akili yake inamwambia ni dini, mpaka kuoa mke ni dini. Msomaji, ile 16 tufundishe, huyu hajaelewa, mwanafunzi mdogo sana.
mwalimu bado ataelewa. Ile 16 Qur'ani.
Ile 16 Qur'ani,
Bismillahir Rahmanir Rahim.
harakisha, niko na nyundo leo, atakimbia huyu, utamsikia kesho hayuko hapa. Teremka chini, ndio.
Na wale wanawake wafanyao machafu wenyewe kwa wenyewe
Na wale wanawake wanafanya machafu wenyewe kwa wenyewe,
miongoni mwa wanawake wenu, basi washuhudishieni mashahidi wanne waliona wanafanya hivyo miongoni mwenu, na kama wakishuhudia, basi wazuieni majumbani mpaka mauti yawafishe, au Mwenyezi Mungu awafanyie njia nyingine kama kupata waume wa kuoa.
ndio, ndio, ehe, ndio, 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 ehe, ama awapatie nini? Kama kumbe mwanamke kupata mume ni nini?
Hayo ni njia mwalimu.
Anataka kutuambia ni dini. Kuna dini ya kuoa tena, kuna dini inaitwa kuoa. Sasa soma vitabu kabla ya kusimama hapa mbele ya walimu. Msomaji akaja na tafsiri yake, anasema Waislamu walikuja juzi.
Mwalimu,
Hapa tuzungumzie Waislamu, nimesema tunazungumzia Uislamu, lakini hata kama nilizungumzia Waislamu, tufundishe Kiswahili 62:3 Qur'ani. Kiswahili kinamtatiza huyu kijana
62:3 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
ndio. Alafu tufundishe dini ya Uislamu polepole, peleka chini,
62:3 inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao
ndio. Na amemleta kwa wengine, kuna wa kwanza na kuna wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao,
walio bado kuungana nao
nao ndio sisi tuliokuja nyuma,
Waislamu. Muhammad hajaletwa kwa wale tu wa mwanzo, ameletwa mpaka kwa kina Wagogo waliokuja nyuma. So mada sio Waislamu waliokuja nyuma, mada ni Uislamu na Ukristo. Inna lillahi, tunakufundisha Kiswahili na tukufundisha maandiko dasha.
wa inna ilayhi rajiun.
Huu ni msiba.
Ati inakaa kibanda,
Bila kasidiria ama bila kama tumbo mawili tutaweza kufundisha.
haiwezekani hiyo mwalimu.
Msomaji akaja ati Ibrahimu alikuwa Mkristo kwa sababu ya 3:29 Galatia.
Mwalimu,
Kiswahili matatizo, yaani aya zake zote matatizo Kiswahili.
Wagalatia
3:29.
3:29
Na unajua nilisikia hapa kuna mpaka walimu wakubwa wakubwa wa mashule, itabidi dasha akasome. Teremka chini.
inasema hivi, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Ndio. Na kama nyinyi ni Wakristo, kwani shida iko wapi? Hata Waislamu ni uzao wa Ibrahimu, hata Baniani kizazi kilichoko ni kizazi kimetokana na baba yetu Ibrahimu. Baba anaweza zaa mwizi, anaweza zaa askari, anaweza zaa kuzaa daktari. Sasa Ibrahimu amezaa watoto wake, kumetokea katika watoto wake kuna Wakristo, kuna Waislamu. Shida iko wapi? Unaona msiba huu?
Takbir
Unaona msiba huu? Kiswahili kinamtatiza huyu kijana.
hapo mwalimu
Baba anazaaga askari, anazaa polisi, askari anazaa daktari na anazaa hata mwizi.
kabisa.
Wote wametoka kwa yule baba.
Mmoja
Habari Kiswahili peta.
hivyo Ndiyo mwalimu,
Msomaji, ati Musa alikuwa na kanisa jangwani, kwa hivyo Musa alikuwa Mkristo. Inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Kanisa kwa mujibu wa Biblia sio jengo, ni kusanyiko la watu, eklesia inajulikana kama kanisa, kusanyiko la watu. Alikuwa na kusanyiko la watu kule wapi? Jangwani. Kwa lugha nyingine inaitwa eklesia ama kanisa. Kanisa la kweli linakusanyika wapi? Msomaji, Matendo ya Mitume 17:17.
Mwalimu, Matendo ya Mitume
Ndio 17.
17:17 17 inasema hivi, mwalimu wangu nimefika.
Ndio. Harakisha, muda hatuna.
Inasema hivi, basi katika sinagogi,
Ndio. Basi katika sinagogi, yani katika misikiti,
katika msikiti,
aje apige aseme sinagogi si msikiti kwa mujibu wa Biblia ambayo anasoma, maana ni Biblia. Mimi siendi kwa Korani pale, alete zake mbwembwe hapa. Teremka chini.
inasema hivi, basi katika msikiti akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu
Ndio. Ndio. Na walio. Kwa hivyo Musa aliojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu ndani ya nini?
ndani ya msikiti.
Msomaji, kijana anakimbia sana, akakosa dini, maana hajatupatia hata andiko moja Ukristo dini ya Mungu.
Mwalimu,
Ikabidi alete sasa sarakasi, akaunganisha Yesu na Ukristo, akasema Yesu alikuwa anaitwa Kristo na Yesu ndiye mwanzilishi wa dini yetu, so yeye ndiye njia, ukweli na uzima, so wafuasi wake wanaitwa Wakristo. That is statement. Peleka police station. Tupatie andiko Ukristo dini ya Mungu, tubatize leo.
mwalimu leo maana gasha akitoa ulimi
Ndio hivyo, nilimwambia tungekuja mapema huyu angetoroka.
angetoroka mwalimu
Ndio tukachelewa chelewa, alafu Mungu akamuhifadhi kidogo akaleta mvua.
kabisa.
Msomaji
Mwalimu,
ametoa tafsiri ati Muhammad ndiye kaleta Uislamu katika 12:19, akasema isomwe maelezo yake. Anasema ni Qur'ani alafu anasema maelezo. Hebu harakisha, maana akafanya Waislamu washirikina hapa, tutajua washirikina halisi ni kina nani.
12 12:19 Qur'ani inasema mwalimu, 12:19 mwalimu, maelezo yake nimefika tayari.
12:19 maelezo yake, harakisha. Ndio. Aha.
Umeona kuulizana kulikuwa kwa zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Aha. Wewe unasoma vibaya. Ameanzisha Muhammad.
Hamna mwalimu, inasema utaona aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Inasema nini? Aliyofanya nini? Sio kuanzisha. Kwa hivyo Muhammad hakuanzisha Uislamu, alikuja na Uislamu.
Hapana mwalimu, hapana, Qur'ani inasema hivyo, alikuja na Uislamu
Kiswahili kinamtatiza kijana tena akasome. Kuna tofauti ya kuja na Uislamu na kuanzisha Uislamu.
kabisa.
Sisi tulikuja na gari aina ya taksi, kwani sisi ndio wa kwanza kuleta hii?
Hapana mwalimu.
Sisi ndio ilikuwa ishapanda Migori, kuna zingine zilikuwa Migori, kuna zingine zilikuwa Silale. Kusema ameleta sio kuanzisha. Mwanzilishi wa Uislamu ni nani? Tumfundishe msomaji, tumueleze nani kaanzisha Uislamu.
Nani
Msomaji, 238 Qur'ani.
ndiyo mwalimu? 238 Qur'ani.
Mwanafunzi mdogo sana, tumpe elimu.
Pole pole tu. 238.
Ndio.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe. Alafu kaleta mbwembwe ati Waislamu wanaambiwa tafute dini, kwani wanayo dini? Nitakupa shindano usirudie tena wewe. Teremka chini.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Kuweni, kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni tukue. Uislamu kwanza dini tumepambwa nayo na tukaambiwa tukue nani?
Waislamu
Ije moja tu wakuwe Wakristo tubatizwe hapa. Yaani hapa. Mungu awaambie kwanza. Leo naweka mipaka asije akarukaruka huku na kule kama jana.
haipatikani mwalimu. Ndio
Mungu aseme kuweni Wakristo leo tubatizwe hapa. Msomaji kasema Waislamu wanaambiwa watafute dini, ina maana hawana nini?
mwalimu, ati hawana dini.
Msomaji, Sefania 2:3 tumpe elimu huyu.
Mwalimu gani mwalimu?
Sefania 2:3.
Sefania 2:3.
2:3.
Inasema hivi, Sefania 2:3,
Ndio. Alafu alitoa andiko ati hata Muislamu akiwa amelala akiamka atatoa hiyo andiko. Safi, liko ndani ya Qur'ani na tunajivunia. Inasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini?
ni Uislamu
Tufanyaje na iko kwa dini yetu? Wewe ulete hiyo katika Ukristo tubatize.
hawezi pata mwalimu.
Itoke wapi hiyo? Uislamu uko wazi, si dini ya kutetewa. Teremka chini.
Inasema mtafuteni Bwana
Ndio. Ati Sisi tunapoambiwa tutafute dini, hatuna dini. Nyinyi hamna Mungu, kwanza tafuteni Mungu ili na mkishampata Mungu muje mtuambie tutafute dini. Msomaji, sisi tunayo dini ama hatuna?
Tatu bila. Ndiyo mwalimu.
626 Qur'ani. Huyu ni wa wapi? Na sisi si mtafute mwalimu mwingine.
626.
626
Aya 626.
ndio inasema nini?
Aya inasema hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Leo inafaa saidiwe na Yohana kidogo, amefilisika yule. Tema chini.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka kabisa.
Na hii dini ya Uislamu iliyofanya nini? Iko straightforward. Yaani msomaji, nani ametuita sisi Waislamu?
Ndiyo
2278 Qur'ani. Nani ametupatia hii jina ambayo tunajisifia leo kuwa Waislamu?
22
Alhamdulillah. Tumetoa wapi hii?
22
Alafu turudi tuangalie historia ya Ukristo kwa uchache. Teremka chini.
78.
Ndio.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeah.
Yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Ndio. Alhamdulillah, tuko bora kabisa.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Dini nyepesi sana.
Nayo dini hii
Hata wale usiku na mchana wote wanabaki wakipiga kelele usiku huku, ati ni dini, ni ibada. Zile ibada zingine pasubiri Ukiuliza anafanya nini, ati anafanya ibada.
pasungilipata.
Ibada gani?
Mwalimu, tumalize. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ndio.
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu, alikuiteni, alikuiteni.
Yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu alituita kina nani? Nani anatuita hivyo?
Mwenyezi Mungu alikuiteni,
Wallahi mimi sijui nichuke mwenyekiti, nimemaliza hii mambo. Yaani Mungu mwenyewe anatuita sisi kina nani?
alikuiteni Waislamu,
Aje wacha hizo porojo za kuruka hapa na pale, aje atueleze mahala Mungu amewaita Wakristo. Teremka chini.
alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko
Ndio. Na katika hii Qur'ani hii
na katika Qur'ani hii pia mmeitwa jina hilo.
twende historia ya Ukristo katika ukurasa wa pili, mpe raha duniani huyu.
Ukurasa wa pili, mwalimu, nimefika.
Ndio.
Ukristo, Ukristo ni dini ambayo wafuasi wake hudai kuwa ni wafuasi wa Kristo.
Ukristo, Ukristo. Ndio.
Kihistoria, Kristo au Christos kwa Kigiriki ni mmojawapo wa wale miungu
Ndio. Ndio.
watatu wa Kigiriki waliabudiwa mwaka wa 186 BC.
Naam. Ndio.
Kadhalika, kumbuka Mungu huyu
Kumbe Mungu huyu Kristo ambaye ndiye ameanzisha hii dini yenu.
alikuwa mzuka uliokuwa ukipakwa mafuta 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 ya nguruwe.
Ndio. Alikuwa ni mzuka ya nini? Ya nini? Ya nini? Nenda peji hiyo nyingine, vuka.
Inazidi kusema Ukristo, Ukristo unaaminika kuanza miaka michache tu baada ya kuondoka Nabii Yesu.
Ndio. Ukristo, Ukristo unaaminika baada nani? Teremka chini hapo kulipo kuna raha duniani.
Inazidi kusema na ulianzishwa huko Antiokia
Na Ukristo umeanzishwa huko Antiokia
wakati wa mkutano uliopangwa na Barnaba Paulo pamoja na wanafunzi wao,
na nani? Ndio. Angalia.
baada ya wapagani, yani makafiri wa Kirumi, kugundua kuwa kuna jopo la watu limekusanyika ili kubuni miundo mbinu ya ibada mpya.
Ndio. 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 Ndio.
Ndiyo mwalimu.
Sijamaliza.
Inazidi kusema na kumtumia Yesu kama nembo ya matangazo.
Ndio.
Hapo waliamua kuwaita watu hao Wakristo.
Kila nani? Kumbe wapagani ndio waliamua kuwaita hawa watu nini?
Wakristo. Na hawa
Subiri, sisi tumeitwa Waislamu na nani?
Na Mungu.
Wao wameitwa Wakristo ni nani?
Na makafiri mapagani.
Maliza.
Inasema na hawa
Ndio. Hawa Wakristo ndio
hawa ni Wakristo.
Mwalimu, una dakika 4.
Zatosha kumtoa Dasha kanisani na wachungaji wote waende msikitini. Msomaji, twende sasa, rejelea African Bible.
Mwalimu, Matendo ya Mitume 11:25 Inasema hivi, Matendo ya Mitume 11:25.
Ndio. 25.
Mwalimu, nimefika.
Msomaji.
Barnaba akaenda Tarso kumtafuta Sauli, na alipomkuta akampeleka Antiokia.
Ndio. Ndio.
Wakajaliwa kukutana na kanisa huko mwaka mzima na kufundisha wengi, watu wengi.
Ndio. Ndio.
Na huko Antiokia ndipo wafuasi walianza kuitwa Wakristo.
Nini? Kumbe wafuasi mlianza kuitwa Wakristo kwanza pale Antiokia. Yesu yuko mbinguni. Yesu hajui Ukristo bala. Ni moja Yesu akiwa Ukristo upo ni batizo hapa. Yesu hawajui. Msomaji tanbili yake.
Tangu yake mwalimu anasema hivi,
Ndio. Katika Implemento Bible ndio iko na raha zaidi.
Implemented Bible mwalimu kwa haraka haraka.
Alisema vitabu zisomwe shindano hiyo.
Walisema tulete ndio hiyo
Na mimi sitoki nje ya mada, ndani ya mada.
kabisa, iko ndani ya mada mwalimu.
Ndio.
Anasema hivi, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo, hilo ni jina la kupanga,
Wakristo. Hilo Kumbe ukisikia Wakristo unajua hiyo ni jina ya nini?
ya kupamba kama vile nyanya na kitunguu
Kule sokoni vile wamama wanapanga ama vile wazee huku wanapanga samaki. Ukristo ni kama hivyo hivyo.
Jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa Yesu.
Ni jina la kupanga kila nani? Wa wapi? Ndio. Jina hilo
Wapagani hao walifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu.
Kumbe Kristo ilikuwa ni jina la ukoo, sio dini. Na ndio makafiri wakawapatia wakawaita nini?
Wakristo.
Twende historia ya madhehebu ya Ukristo, twende historia ya Ukristo ukurasa wa 5.
Ukurasa wa Antonio.
Tuangalie ameanzishwa na kina nani, itabidi uelewe sasa kizungu hapo.
Anti-Baptist,
Anti-Baptist, yani kanisa ya Baptist ilianzishwa na nani?
Wilhelm Tobly, Wilhelm Hey Tobly, Lutheran, Martin Luther,
Nini? Mwaka gani? Alianzisha mwaka gani?
1920 AD, lengine 1480 AD.
Ndio.
Inasema Episcopalian la haula King Henry 1534 AD, Presbyterian John Calvin 1536,
Ndio. Presbyterian imeanzishwa na John K.
John Calvin na 1536, American Baptist
American Baptist Twende kwa ya wao ya hawa
Roger Williams Methodist ya hawa Seventh Day Adventist Church
Seventh Day Adventist Church ya hawa
Mrs. Helen James White
imeanzishwa na mwanamke jina lake Ellen G. White, na ndio mnategemea sana nyinyi.
1860 AD.
1850 AD ndio imeanza. Alipokuja akaghairi, Ellen G. White alikuwa ni Mkatoliki, akatoroka Ukatoliki akaanzisha dini yake, aliota ndoto. Akiwa katika hizo ndoto ameandika vitabu zaidi ya 200. Mojawapo wa kitabu alichoandika ni Tumaini Kuu. Msomaji, sijui kama kuna muda nisome Tumaini Kuu.
Mwalimu,
Mwenyekiti,
Mwalimu, muda wako umeisha.
Wewe
Nashukuru umetumia dakika zako 20 vizuri.
Mungu amemhurumia.
Hiyo dozi mwalimu inatosha.
Mungu amemhurumia.
Hiyo dozi mwalimu inatosha. Sasa hivi narudisha kipaza sauti kwa mwenyekiti mwenza amuinue mwalimu upande wa pili kwa dakika zake 10. Karibu mwenzangu.
Haya. Basi kwa meza ya walimu, kwa meza ya walimu wa Kikristo, ndugu yetu Daja.
Dasha asikii Kiswahili.
Subirini sasa, msikilize.
Iko pale.
1 2. Haya, kwanza nisaidie kitabu kinaitwa na Yusufu, umepaka hii kitu mate sana. Hebu nipe nisaidie Ayubu 1:11 yake ya pili.
Afya, afya, afya.
Ayubu
1:11:2 chap chap.
Ayubu 11:2.
Ndio.
Na Biblia Takatifu inasema, Je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Inasemaje? Je, huu wingi wa maneno wa Yusufu usijibiwe?
Na mtu aliyejaa maneno, je, ahesabiwe kuwa na haki?
Yaani ile kitu ambayo nimeangalia kwa Yusufu, yeye amejaa maneno na kumwagia microphone mate. Sasa ile kitu kingine nataka niangalie, Teremka 12:2.
12. Tukimtazama Yesu,
Tukimtazama nani?
Yesu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Rudia tena. Ati maliza. Kwa hivyo imani yetu mwenye kuanzisha nani na mwenye kutimiza nani?
Yesu, Yesu.
Hiyo kwanza usikie kabla hujaenda kuokota vitabu yako ukaleta. Sasa nataka nikuulize hivi. Haya, kwanza mwalimu wangu, mimi hakuna kitabu nakataa, lakini hizo vitabu vyote sikia hoja.
Naam,
Unajua mimi niko hapa na ninajiamini kihoja. Sasa nauliza hivi mwalimu wangu, akaja akasema hivi, wewe unasema ya kwamba njia ni dini na kuna njia ya kuzaa, si alisema hivyo? Mimi nilianzia kusema njia ya kweli ya uzima, sio ya kuzaa. Nilisema njia ya kweli na nini na uzima.
ya uzima.
Wewe endelea kuongelea ya kuzaa. Sasa akaja akasema hapana, hii dini ya Uislamu imenyooka, ni njia iliyonyooka. Nipe Methali 12:15. Kunyooka si kitu.
Mithali 12
12:15 Methali
na Mithali 12:15.
inasemaje?
Na Biblia Takatifu inasema,
12:15, changamka.
nishafika. Njia ya mpumbavu, ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe.
Njia ya nani imefanyaje? Sasa itakuwa ya kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nataka niangalie dini hii ya Uislamu. Hebu kwanza nisaidie 47:19 Qur'ani. Hii dini ya Uislamu nawaangalia saa hii Waislamu. Saa hii nawaangalia. Changamka tusikie.
47
47:19 Qur'ani.
47:19 Qurani.
Ndio.
Nishafika mwalimu.
Inasemaje?
47:19. Jua ya kwamba hakuna abudiwa kwa haki ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Naomba maghfira kwa dhambi zako
Muhammad ana ngapi? Twende.
na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda,
Waislamu wanaume, maliza. Kwa hivyo Waislamu wanaume na wanawake wana dhambi, na Mwenyezi Mungu anajua mahali pao pa kufanyaje, wanaenda wapi.
pa kwenda.
19:71 Qur'ani.
19:71 Qurani.
Changamka.
Nishafika mwalimu.
Ndio.
19
71 Qur'ani.
19:71 inasema,
Ndio. Changamka.
na anasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu, hiyo jehanamu,
Ndio. Waislamu hata nini? Kwa hivyo watu ambao wanaingia Uislamu wanaenda wapi? Kwa sababu gani waende jehanamu?
jehanamu.
Nipe asili ya majini ukurasa wa 20. Twende vitu.
Ni bahati mbaya sana kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jambo, jitihada za kumsilimisha shetani, za kumweza shetani na wana kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu.
Ni bahati mbaya sana Adamu na Hawa za kumwezesha shetani na mwanawe maliza.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
akawa shetani wa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo shetani ni Muislamu na Waislamu wanaenda msikitini. Sasa tunauliza shetani, msikitini, ukiwa msikitini unafanya nini huko? Nipe ukweli mwaminifu, kitabu ya kwanza na ya pili ukurasa wa 42. Changamka.
Anauingia mmoja wenu shetani katika sala, basi anampuliza katika matako yake.
Nani? Shetani katika sala. Wapi? Waislamu shetani akasilimu, mkiinama anawapuliza kwa matako. Wakristo mko tayari kupulizwa? Mko tayari kupulizwa? Mko tayari kupulizwa?
Haijawahi.
Msiwahi kuingia kwa msikiti, mtapulizwa. Mwalimu wangu akaja akasema tutoe andiko, Ukristo ni Mungu alianzisha, Matendo 11:25.
Naam,
Ndio hiyo, sikia.
Ukristo, Ukristo ni Mungu, ni Mungu hutuambia katika Yesu Kristo.
Hata nani? Ati kumbe Ukristo ni nani atuambia?
Ni Mungu.
Sasa hiyo unaona sasa hata shule imetoka wapi? Shindwa kabisa. Ndio hiyo, enda kafute. Enda kafute. Sasa tunaingia alafu ninakubali kabisa, alikubali. Niliwaambia hivi, hawa Waislamu wanaomba mizimu, makaburi na majini. Amekataa. Vile amefanya hapa, amekubali sisi tunaabudu makaburi na majini. Sasa mwalimu wangu, sasa hawa Waislamu Naomba unisaidie kitabu kinaitwa Qur'ani 6:158.
Naam.
Piga mchuzi wake.
Qurani 6:158.
Ndio.
Naam, anasema
Inasemaje? 58.
6:158.
Ndio.
Anasema Uislamu mtupu
Uislamu mtupu
hautoshi kukusaidia usiingie motoni.
Hawa watu ni wa motoni na Uislamu hauwezi kukusaidia. Lakini Yesu ambaye ndiye dini ya kweli na uzima anafanyaje? 14:6 Yohana. Teremka.
14:6 Yohana anasema Yesu akaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Akawaambiaje? Mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima, ila Kwa hivyo Yesu ndiye njia, kweli na nini?
Na uzima.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunauliza, maana Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Hawa nao wamemfuata Mtume Muhammad ambaye ndiye mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. 46:9 Qur'ani.
46:9.
Dakika zako 3 mwalimu wangu.
Dakika tatu inatosha. Twende vitu bwana.
46:9.
Qur'ani ndio
Na anasema 46:9 Qur'ani anasema sema, mimi si kionjo mpya katika mitume,
inasemaje? Sema, mimi si kionjo mpya katika mitume,
wala sijui mtakavyofanywa mimi,
Muhammad hajui vile atafanywa,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Kumbe Muhammad hajui atakaragwa ama atafanyaje.
Sifuati ile iliyofunuliwa kwangu,
Muhammad hajui kama atakaragwa ama achemshwe. Wala wanamfuata hawajui watafanywaje.
na sikuambia lolote.
Imetosha. Sasa tunauliza sasa Yesu, wewe Yesu ambaye ndiye dini ya kweli na uzima wa Kristo ambaye wako Myahudi, umewaandalia nini? 14:1 Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mwenyezi Mungu, niamini mimi.
Alafu niwaachie bwebwe. Twende. Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Maliza. Ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ili maji Haleluya. Sasa Waislamu wakaja wakafikiria, naomba unipe Qur'ani 102 aya yake ya 4. Waislamu wakaja wakasema, Uislamu ndio dini ya Mungu. Sikia Qur'ani inajibu sasa.
102
Aya yake ya 4.
102:4. Naam, inasema
Inasemaje?
102:4. Naam,
Inasemaje?
nishafika mwalimu.
Mmesoma haraka.
102:4.
Ndio.
102 aya yake ya 4.
Ndio.
Na mwalimu, sasa mtihani hapa ni nani? Na anasema kisha anasema sivyo hivyo,
Tayari. Ndio. Kisha anasema Waislamu si hivyo hivyo.
karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Mlijidanganya ati Uislamu ni dini ya Mungu, mtajua sio hivyo. Unaona kana nimilika macho. Teremka ya nane hapo.
Kwamba sivyo, anasema kisha kwa hakika mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa.
Hapo hapo 8. Ndio. Kwa hakika Waislamu Soma 7.
Na msaba anasema kisha anasema mtauona kwa yakini moto.
Nini? Nini? Waislamu wataona nini?
Moto.
Wataona nini?
Moto.
Haya, rudia kae.
Haya, umeisha. Asante mwalimu. Mwenyekiti mwenza, dakika zako 10, saa ndio hizi zinayoyoma.
Unajua mwalimu Ndacha ananichekesha mimi. Haya, mimi sitaki kuongeza chumvi wala sukari. Naona mwalimu wangu anaingia pale, Ustadhi Sasaka. Hebu mwalimu chunguze chunguze huyo Ndacha bwana, karibu sana.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri hapa ni elimu imeletwa, lakini kidogo naona lugha ambayo imeanza kutumika sio nzuri. Lakini unaambiwa ukidungwa na mwiba hapa usitoboe huku, hapo mahali umepitia ni hapo hapo chokora. Sasa amechokora, mimi namalizia. Anasema Waislamu wakienda kusujudu wanapulizwa matako na shetani. Ndio kauli aliyotumia moja kwa moja. Twende na Biblia 16 18 Wakorintho, kitabu cha Mathayo, tembea.
Mathayo 16 16 18.
18 Twende.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Inasema nami nakwambia,
Hii sio lugha ya Walimu walio qualified kufanya debate. Ni lugha chafu, lakini kwa kuwa ameitumia na mimi naitumia. Although mimi yangu sio hiyo. Twende.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Kwa hivyo Petro anaambiwa anajenga walio juu ya Bwana Yesu. Twende 23.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani.
Yesu anageuka akamwambia Petro, Kwa hivyo shetani ameenda nyuma ya nani?
Nyuma ya Yesu.
26:39 Mathayo. Twende haraka haraka.
26:39 Mathayo. Akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaendelea mbele kidogo.
26:39.
Hapo hapo ndio
Akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
akaanguka kifulifuli, Kwa hivyo Yesu akiomba kichwa iko wapi?
Chini.
Amesujudu wapi?
Chini.
Na shetani yuko nyuma ya nani?
Nyuma ya Yesu.
Kwa hivyo Yesu anapulizwa matako na nani?
Baada ya Petro shetani.
Sasa lakini poleni wa Kristo, sisi kama walimu hatupendi kutumia language kama hii. Hii ni lugha ambayo ni mbaya, lakini kwa kuwa ametumia hiyo na mimi natumia hiyo hiyo ndio kieleweke. Lakini makosa, naomba samahani wazee wa kanisa, hii sio lugha nzuri. Mada ambayo iko hapa, je, Uislamu na Ukristo, ipi njia ya kweli? Ipi njia ya kumwongoza mwanadamu afike Mola wake? Alipokuja hapa akasema Waislamu wote jahannam. Anasoma Qur'an makosa 19:71, piga maelezo yake hapo, twende.
19:71 Qur'an.
Maelezo yake haraka haraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
19:71. Wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni
Wenye kwenda peponi na wanaokwenda motoni wote wanapitia njia moja,
wote wanapitia njia moja, alafu wa motoni wanaanguka huko,
alafu motoni wanaanguka kule,
na wa peponi wanaendelea na njia yao.
Kwa hivyo hii ndio maana unasikia wenye kuifikia jahannam, maana yake wanapita juu yake. Ndio maana yake Qur'an inasoma namna hiyo. Baada ya kutoka hapo akasema Waislamu wote wenye kufuata Nabii Muhammad wataenda motoni. Si kweli? 43:68 Qur'an. Tembea.
43:68 Qur'an inasema
Waislamu wanaelekea wapi?
43 68 mwalimu, nimefika.
68. Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Marafiki siku hiyo watakuwa wadui wao kwa wao.
Ndio 43:68.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Enyi waja wangu mlio wazuri, Asante.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, waliziamini aya zetu, na walikuwa Waislamu, Waislamu kamili.
Ambayo ni Qur'ani, ndio, ndio,
Ingieni bustanini, Peponi, paradiso, ninyi na wake zenu mtafurahishwa
Wapi? Ndio, na wake zenu mtafurahishwa humo. Waislamu peponi wanaingia bila haraka na Bwana Yesu. Sasa kijana alipokuwa hapa akawa anautetea Ukristo, lakini Ukristo hauteteki. Yaani kutetea Ukristo ni sawasawa kwenda kinyozi, umwambie mtu wa kinyozi akupie kipara, alafu uchukue ngunia ya misumari wekelee kwa kichwa, hautafika naye Muhammad, utaigonga chini. Kwa nini? 24:3 Mathayo.
24:3 Mathayo.
Hey,
Mwalimu, 24:3 Mathayo, kwa Biblia imeenda wapi?
tembea haraka haraka Mathayo.
24:3. Oh, samahani.
Wakristo wameanza kuchukua vitabu eh?
Giza kidogo, kuna pepo hapa limepita likakalia Biblia la Kikristo limekalia Biblia ikaikosa.
23 haraka haraka. 23 Mathayo haraka haraka.
24:3 mwalimu.
Aha.
24:3.
Inasemaje?
Inasema hii mwalimu, hata alipokuwa ameketi mlimani,
Hai. Mlima wa Mizeituni.
mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, wala nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Aha. Bwana Yesu, Aha. Ndio. Aha.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema,
Ndio. Kwa nini? Hey. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu akisema mimi ni Kristo, nao unaona.
mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Kwa hivyo ukisikia mtu akikwambia Yesu ni Kristo, kazi yake ni mwongo. Kwa nini? 24:24 Mathayo.
Inasema kwa maana
Hey. Yesu asema kwa maana ndio nani?
watatokea Wakristo wa uongo, Wakristo wa uongo
Wa kwa hivyo ni kina nani? 15:18 Wakorintho wa kwanza.
washindwe katika jina.
Tembea.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, yani wamelost.
Na hapo waona wamefanyaje? Wamepotea, wanaenda motoni.
8:2 usiache.
8:2 Qur'ani wanasema watu wa Uislamu na washirikina wanaabudu Kaburi na majini mshindwe. 8:2, sikia maneno hayo.
Katika jina langu Riverside Thika na Roho shamba la mananasi.
Tembea haraka. Haraka haraka mwanangu.
Anasema hakika wanaamini kweli, ni wale ambao wanapokea Mwenyezi Mungu, nyoyo zao hujaa hofu na wanaposoma aya zake huwazidishia imani na kumtegemea Mola wao tu.
Na hakika wanaamini kweli. Ehe. Asante. Ehe. Ndio. Asante.
Hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi wala mengineo.
Hawana kuamini mizimu wala paka wala shetani wala makaburi wala mengineo. Islamu hatuabudu hiyo, tunamwabudu Mungu peke yake. Dini ya kweli 3:19 Qur'ani, bila wasiwasi wowote.
Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio dini ya kweli. Ehe. Sasa hawa Wakristo habari yao gani?
Dakika 2 mwalimu.
5:14 Qur'ani.
5:14 Qur'ani.
Tembea 5:14.
Mwalimu, nimefika Na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa yale waliokumbushwa.
Na kwa wale nini kama hawa, Mungu alichukua ahadi kwao, Kwa hivyo
Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui, bughudha mpaka siku ya Kiyama.
nini Hawataelewana hawa Wakristo wa Jumamosi, hawa wa Sabato na wa Jumapili hawaelewani kama na moto. Ndio Mungu asema kwa kuwa waliteolea sehemu kubwa waliokumbushwa wakaacha, Mungu aliweka uadui na bughudha baina yao, hawaelewani. Wa Jumapili anatukana wa Jumamosi. Na mwalimu na Yusufu amesema hivi, kanisa la SDA imeanzishwa na mwanamke. Ndacha hajakataa, amekubali, anaitwa Ellen G. White kutoka Amerika. Na ndio Yesu alikuwa Israel, makao makuu ya SDA yanapatikana Amerika. Wapi na wapi? Mshindwe.
Riverside
Afadhali Roman Catholic, iliyoko Roman Vatican, wako huko huko makao makuu. Yenu ni Amerika, Yesu alikuwa Israeli. Wapi na wapi? Mshindwe. Yesu alikuwa ni Muislamu akienda msikitini, mwalimu ametoa andiko, na Musa alikuwa akienda msikitini kwa mujibu wa maandiko 15:21 Matendo ya Mitume. Twende.
15:21 Matendo ya Mitume.
Hakuna mtume alikuwa Mkristo dunia hii, hapatikani.
Kwa maana tangu zamani za kale, Musa na watu wahubiriwa mambo yake Katika kila mji, husomwa kila Sabato.
Tangu zamani za kale, Musa kuna watu wapi? Katika kila mji, Wapi?
Katika masinagogi.
Nini maana ya sinagogi?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Unaona, kwa hivyo msikiti ndio Musa alikuwa akienda, Yesu alikuwa akienda kule, sio kanisani. Kanisani kuna nini? 2:11 Ufunuo.
Haya mwalimu.
Kuna bahati sana.
Mwalimu, hiyo dozi inatosha. Tumemwona Musa msikitini pamoja na Bwana Yesu. Nafikiri sasa hivi tumeingia saa 1 kamili. Tumeshauriana na mwenyekiti mwenza hapa kwa niaba ya wasikilizaji wote wa Kiislamu na wasikilizaji wa Kikristo na kwa niaba ya walimu wote pande zote mbili, tunaomba hapo iwe ndio tumefikia mwisho, tusipate swali huku wala huku, kwa sababu ya muda na kwa sababu ya masaa ya serikali tumeyaiba kiasi, tuweze kukutana kesho mapalipo na majaliwa. Kwa hiyo naregesha kipaza sauti vile vile kwa mwenyekiti mwenza aweze kuongea mawili matatu.